ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji. Leo tupo na Sheikh Said Mwaipopo ambaye ni mtibabu wa tiba za kisunna. Tupo naye hapa na ataweza kutueleza historia mbalimbali au historia fupi ya tiba hizi, mwanzo wa hii tiba imeanzia wapi. Labda nimkaribishe mwenyewe. Karibu.
Asante.
Tuanzie hapa kwenye historia ya hizi tiba za kisunna, Sheikh, labda imeanzia wapi, mwanzo wake na mpaka kufikia hapa mna muda gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tiba za tunazotibu sio tumeanzia wapi, ni kwamba mwanzilishi ni Mtume mwenyewe.
Okay.
Kwa sisi tunafuata Mtume alivyotuelekeza inshallah.
Sawa sawa.
Na
Na mnatibu maradhi ya aina gani?
sisi tunatibu sana hasa watu wenye matatizo ya kishetani. Shetani, mambo ya usihiri ndio tiba tunazotibu nayo.
Sawa, mambo ya kishetani. Kwa mfano umezungumzia mambo ya shirikina. Hebu tueleze kwa ufupi, labda kuna wengine hawajui ushirikina ni nini hasa. Hebu tueleze nini maana ya ushirikina.
Shiriki ni jambo pana sana, lakini tutaliongelea kwa ufupi na namna gani ilivyozoeleka katika jamii. Ushirikina na maana ni kuacha kumtegemea Mungu, kuamini kadari ya Mungu, kuamini yale aliyoelekeza Mungu, ukawa na mifumo ya kishetani. Mfano, wewe ukawa unaumwa, lakini katika kuumwa kwako, yani ukaona kwamba hapana, huu mkono wa mtu, ukaenda kupigiwa ramli.
Ndio.
Hata kama kweli mkono wa mtu umerogwa, lakini njia mbadala ya kutoa uchawi sio kwa kutumia uchawi. Njia mbadala ya kutoa uchawi ni kutumia njia ya kimungu. Kwa hiyo ukitumia na wewe njia ya uchawi ukaenda ukapiga ramli, ukawa na mahirizi unavaa matunguli tunguli, huo ni ushirikina na ni nguvu za shetani na ni kazi ya shetani.
Sawa sawa. Okay.
Na
Sawa, nimekufahamu. Lakini pia kwenye upande wa hizi sunni umezungumzia mambo ya ndoa, mtu unakuta anachumbiwa lakini wachumba wanapotea kwa sababu ya uchawi. Hebu tueleze pale ni nini hasa ambapo yule mtu anashindwa kupata ile ndoa, kwamba amerogwa, labda chanzo chake ni nini?
Nashukuru ndugu mwandishi. Kwanza nataka watazamaji wajue uchawi uko. Ni una madhara mabaya tu, tena mabaya mno.
Sawa.
Unaweza kukuletea uchawi madhara ya kimaradhi, ukaona usikie mwili wako unagonjeka tu, au mtu anakonda, tumbo linajaa, au nywele zinakwama anakosa koo, mtu mzima, au anajisikia dhiki moyo na kuona kwenda mbio unalipuka. Hizo ni shida za kimaradhi. Na kuna taabu za kimaisha. Unaweza wewe dadangu ukarogwa, ukawa kila mwanaume anapotaka kuja kukuposa ili uolewe kwa mujibu wa maumbile ya mwanadamu, lazima awe au aolewe. Lakini nafika wakati yule mwanaume anaondoka, hataki kukuoa. Ukijiuliza kwa nini anioe huyu mimi, ukijiangalia ni msichana mrembo mashallah, ukijiangalia ibada unafanya mashallah, ukijiangalia wewe sio muhuni. Sasa kitu gani kinachofanya wewe usiolewe?
Ndio kinachozuia. Ndio.
Inafikia wakati mwingine wewe mwenyewe tu mwanaume anakwambia mimi nataka nikuone, nani aolewe? Nani aolewe? Mimi niolewe? Waliolewa na mimi kuna tofauti gani? Wakati kumbe heshima mwanamke yeye na mume. Yule mwanaume akiondoka tu na wewe akili inakuja, la, kumbe kuolewa ni jambo la muhimu bwana.
Ni muhimu sana.
Hiyo ni shetani. Au la, sasa wewe utakuwaje, utaishije bila matamanio? Ina maana wewe ukilala usiku kwa mtoto wa kike unaota usiku anakuja mwanaume kwa njia za ndoto, unafanya naye tendo la ndoa, wewe unaridhika na yule wa kiume anaondoka.
Ndio.
Ama la, kama umeolewa unaweza kuwa unaota hivyo hivyo, lakini ukifanya jimai na mumeo wa ndoa, wewe usikii hisia yoyote, unaona kero tu, bora uachike. Au mwanaume anaweza akawa na dalili hizo, sio kwa mwanamke tu, Inakwenda mwanaume anataka kuoa, anamwambia binti anataka kumposa, anakubali. Ikifikia wakati wa kuposa, mwanamke anambia sitaki.
Mm.
Au la, huyo kijana anaweza kuwa usiku yeye anaota anashiriki tendo la ndoa na mwanamke, wengine mpaka wanaota wanaingiliwa kinyume na maumbile, na mpaka inakuwa ni kanuni yake sasa katika maumbile ya kibinadamu anashiriki zoezi hilo.
Mm. Mm.
Kumbe ni shetani aliye naye, jini mmoja anaitwa jini ashki au jini mahaba.
Mm. Sawa sawa, ambaye amemtawala na ametumiwa umma uchawi.
Na
Sawa sawa. Lakini kwenye upande wa naam Sheikh, umezungumzia kwa upande wa wanawake kwamba wanashindwa kuolewa kwa sababu wanarogwa. Je, unazungumzaje kwa upande wa wanaume huu uchawi na wao?
nafikiri nimeshaeleza kwamba hata wanaume wapo ambaye anaweza akawa na huyo jini na akajikuta hoi.
Mm. Mm. Ndio. Lakini pia kwenye huu ushirikina unakuta kuna mashehe wamesoma, lakini yeye ni kama imamu msikitini, lakini sasa anakuwa ndo kiongozi wa kufanya ushirikina, labda kuroga watoto wenzake, labda ameona amefanikiwa, anashindwa kufurahia lile jambo.
Yaani imamu kwa mshirikina. Kwanza niseme tu kwamba hakuna imamu mshirikina. Ukimwona mtu ameshakuwa mshirikina sio imamu.
Mm.
Sababu imamu ni lugha ya Kiarabu na maana ni kiongozi wa ibada.
Ndio, ndio.
Na mtu afanye ibada ila ni yule anayemwogopa Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Sasa ukimwona mtu anafanya, na Mungu amesema sala iliyokuwa bora mbele ya Mungu ni ile inamzuia mtu na mambo mabaya.
Mm.
Sasa inawezekana mtu anasali huku analoga. Kwa huyo anapoteza muda, anamwaga maji.
Ila wapo, lakini wapo na wanashinda.
Anamwaga maji tu. Ni kweli wapo, ni kwamba anamwaga maji tu.
Ndio.
Anapoteza muda, anafanya mazoezi ya viungo. Ni bora angeahirisha zoezi, akubali kuchagua moja, aache uchawi au aache kufanya shiriki na uchawi.
Mm. Aache awe imamu.
Ya au imamu. Kwa hiyo kama yupo mtu wa aina yoyote anayefanya hivyo, huyu ameshakufuru katika Uislamu, hayumo mpaka aache na atubu.
Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa.
Maana naam.
Ndio. Kwa upande wa labda mtu ameugua yuko mbali na anahitaji tiba zenu, anakupataje?
Mtu akiwa mbali, sisi tupo duniani kote.
Mm.
Kwanza anapiga simu yetu hiyo hapo 0756 36 19 06, na hiyo simu, hiyo namba ya simu iko kwenye YouTube yetu hapo.
Mm. Mm.
Unaona, anatupigia simu, tunampa maelekezo na batuzi, tunatuma dawa zetu
Kote.
duniani kwa kutumia DHL.
Mm. Sawa.
Na nitoe wito kwamba kwa wale wateja wetu, sio kwamba tunatuma tu.
Mm.
Mtu kwanza atupigie simu atueleze matatizo yake.
Yake kwanza.
Na nitoe tu wito, ndugu mtangazaji, bahati mbaya bahati nzuri kwamba watu wengi wanataka kutibiwa kwa mazoea.
Ndio.
Yaani mradi tu mtu anamjua Mwaipopo, basi Mwaipopo anakujua bwana, huwezi kunidanganya. Mimi nataka mafuta. Hapana.
Kuna utaratibu.
Kwanza nipigie simu nieleze tatizo lako.
Mm.
Naweza kuwa ile unaniambia mimi silijui, sina uwezo kulitibu.
Sawa sawa.
Ni kama vile hospitali mamangu.
Mm.
Kwani nafikiri kila daktari anaweza katibu akaunga mfupa?
Hapana, kuna daktari wa meno, kuna zile division wa macho, unatibiwa mguu wakati unaumwa malaria.
Ndio maana kuna daktari yes. Ya wa macho kuna of course.
Okay.
Sasa hilo ndio tatizo. Kwa hiyo ni bora uniambie, alafu mimi nitakwambia hili tatizo katika jopo letu tunaweza kulitatua.
Mm. Mm.
Na kwa kweli shetani anatesa.
Sana.
Shetani, uchawi vinatesa.
Mm.
Naomba Mungu usifikie mtihani wa kupata vitu hivyo. Wallahi bilahi. Omba Mungu usifike ukapata mtihani wa vitu hivyo.
Kwa nini shetani anatesa?
Shetani anatesa kwa sababu kwanza, kwa nini shetani anatesa?
Mm.
Kwa sababu ana nguvu ya aina yake Mungu aliyomjalia.
Mm. Mm.
Kwa sababu shetani ni jini.
Mm.
Watu wanafikiri shetani kwa jini ndio kiumbe aliumbwa na Mungu.
Mm.
Sasa jini akishamuasi Mwenyezi Mungu anakuwa shetani.
Sawa sawa.
Ni sawa na binadamu, huyu ndio anaweza kuwa jambazi. Akimwasi Mungu mwanadamu anakuwa mwanadamu muovu, jambazi.
Mm.
Akiwa mwema anakuwa ni mwanadamu mwema, mcha Mungu, anaishi na jamii zote.
Mwema. Sawa.
Kwa hiyo ukishaona shetani jini kamuingia mwanadamu, huyo sio jini tena, huyo ni shetani.
Mm.
Ila atakudanganya tu, mimi jini natoka Maka, akipanda nataka azana. Maka kule kuna misikiti mingi, azana ulikuwa usikii.
Nasikia.
Majini wengine nimepanda nataka kahawa na halua na tende, nimetoka Maka kwenye kaburi la Mtume.
Kule Maka na Madina ndio kwenye tende nzuri. Kwa nini kula za kule?
Mm.
Kwa hizi ni ila za mashetani.
Sasa. Okay.
Yeah.
Labda unawazungumziaje wale ambao ni watibabu wa dawa za kienyeji au kishirikina, kwamba akija lazima kuangalizia ramli ndipo akutibu?
Kwanza watu wajua hakuna dawa ya kishirikina duniani, ila kuna vitendo vya kishirikina.
Mm. Sasa.
Dawa ni hii hii miti, na watu dadangu wanashindwa kuelewa.
Mm.
Watu wafikiri kwamba mtu akisema mimi natibu kisuna ndio dawa zake zinatoka mbinguni.
Hapana, zinatengenezwa.
Hapana. Tiba ya kisuna ina maana ni kanuni maalumu na mifumo aliyoelekeza Mungu na Mtume, namna alivyofanya Mtume.
Mm.
Unawasomea watu visomo vya kisheria vya ruqya, unawatibu kwa tibu za kisheria.
Mm.
Na tabibu wa hizi tiba za kisuna, kwanza kuna masharti. Kwanza asiwe mzinifu.
Mm.
Sio kila mwanamke anayekuja anataka umtongoze. Huwezi tiba ya kisuna. Jambo la pili, usiwe muongo.
Ndio.
Usiwe mtu wa gharama kubwa. Mgonjwa anakuambia lakini umeona amekuja na gari, gari gani kaja na V8.
Unamwanzia na 500,000. Ah,
Kaja na V8 500,000, milioni 5. Unaona?
ndio.
Kwa sababu amekuja na nini? Kaja na gari zuri.
V8. Mm.
Amekuja na nini? Kaja na bodaboda. Kaja na bodaboda huyo mwambie 50,000 itamtosha.
50,000 tu. Mm.
Sasa wewe sio tabibu. Tabibu lazima uwe na huruma na watu, hata wakiwa mabilionea.
Ah. Mm.
Wewe mtu amekuja mtibu, yeye mwenyewe akishapona atakwambia shekhe, wallahi nashukuru Mungu kama hata hii sadaka yangu.
Mm. Chukua sadaka yangu. Mm.
Hiyo ndio tiba ya kisuna, kwa sababu wewe tiba ya kisuna unamlilia Mungu tu, na katika hakuna kodi ya mapato wala si kodi ya ongezeko la vati wala nini, unamuomba Mungu tu.
Sasa. Mm. Mm.
Wewe gharama yote ya nini? La pili na la tatu, kuna tiba ya miti shamba.
Mm. Ndio.
Miti shamba hii mtu anakwenda porini, anajua nikiuchimba huu mti nikimpa mgonjwa wangu atapona sukari mfano, lakini nikiuchimba huu mtu nitampa atapona vidonda vya tumbo.
Mm. Mm.
Huu akikoga na kunywa mtu shetani atatoka, na huu mwanamke nikimpa atapata ujauzito.
Sawa sawa.
Hiyo ni tiba ya miti shamba ambayo hata babu zetu walikuwa wakifanya hivyo.
Mm.
Miaka 50 au 100 nyuma ukirudi, kulikuwa na daktari bingwa, kulikuwa na x-ray, ultrasound, lakini mbona watu walitibika na miti wakapona?
Hapana. Hakuna. Ndio.
Na hawakuwa Waislamu wala Wakristo na nini, na hao wengine hawakuwa hata na dini, hata ushirikina wa kufanya, mradi tu anakwenda anachimba.
Ni miti.
Kwa hiyo watu tunawachanganya hata wagonjwa, na bahati mbaya wagonjwa wengi hawajui namna ya kujitibu.
Mm.
Unaweza kumkuta dada yangu mgonjwa anakupigia simu akwambia, shehe, nimemaliza mashehe wote, niliwahi kwenda Nairobi pale Isili. Akaja mgonjwa mmoja akasema yeye ametembea kwa mashehe wote, amesomewa kwa shehe mmoja mwaka mzima.
Mm.
Nikamwambia shehe kusomea mwaka mzima, anasoma gazeti au msahafu? Akasema msahafu.
Anamsomea kwa ajili ya tiba.
Akasema msahafu. Nikamwambia kwa nini kupona nafikiri? Ah, uongo tu yule shehe. Nikamwambia unamlaumu shehe muongo vipi?
Mm.
Wakati anasoma Qur'an na wewe unaiona.
Sasa.
Nikamwambia ni mambo mawili. Inawezekana shehe anajua kusoma Qur'an lakini sio tabibu.
Mm.
Sababu nyinyi wengi mnafikiri kila anajua kusoma Qur'an.
Kila anayesoma basi ni tabibu.
Kumbe kitu ambacho sicho.
Kumbe sio sawa.
Tiba ni kitu cha aina yake na mtu kujua kusoma Qur'ani ni kitu cha aina yake. Kwa tafuta shekhe anayejua Qur'ani na anayejua tiba.
Sawa. Tiba. Eh.
Yule mama akanielewa sana. Kwa tatizo liko hapo. Sasa sisi bahati nzuri, mtu asinione mimi akafikiri ni mimi, niko jopo.
Mm. Mm.
Tunao wataalamu wazuri wa kusoma visomo vya ruqya, tunao wataalamu wazuri wa kujua tiba za kisuna, tunao wataalamu tunachanganya mpaka tiba za miti shamba.
Mm. Sawa sawa.
Kwa mtu akija na shetani na jini na sihiri tunamfanyia. Na dalili za hawa vitu ukiwa navyo hivi huwezi kufanikiwa abadan.
Mm.
Maradhi yako, maradhi yatakuwa ni kitu cha kawaida kila siku. Maumivu makali ya kichwa, macho haoni mbali, miguu inakufa ganzi, tumbo unasikia kuna vitu vinatembea, unakosa hisia tendo la ndoa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa haya mambo ni lazima.
Je, ni muda gani ambao mnautumia kufanya tiba? Ni muda ambao mnaanza kutibu na mwisho unakuwa ni muda gani?
Sisi muda wote.
Muda wote.
Muda wote ukipiga simu yetu kama kwa WhatsApp huko nje ya nchi, tupigie muda wowote.
Mm.
Kwa WhatsApp tutapokea, utatueleza, tutakuweka kwenye ratiba yetu.
Sawa. Okay.
Na kama unahitaji dawa zetu huko nje ya nchi tutakutumia kwa DHL.
Sawa sawa.
Kama uko ndani ya nchi tutakutumia kwa basi. Yeah.
Hadi kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi hiki. Mm.